Basi bwana mmoja anaitwa William Maijo alionana na Faudhia katika soko la Kariakoo, na walipoonana walipigana pambaja papatu papatu, yani walikumbatiana sana kwa furaha, kwa chata na tamwa, kwa kufurahi na kupendezwa. Ndiposa William Maijo akamuuliza Faudhia, yuko wapi yule rafiki yako Mariamu wa Kunduchi Mtongani? Faudhia akamwambia, yupo, mbona kumuulizia? Amekwisha kurudi kutoka masomoni, sasa yuko, nimemwacha kule mtaani. William Maijo akamwambia, unasema kwa hakika? Akasema, ni vile tena ninakueleza kwa hakika, nayo yasema nayasema kwa yakini, ninasema nikimaanisha. Akamwambia, waraka ni nusu ya kuonana, barua ni nusu ya kuonana, tafadhali uniruhusu nikuandikie barua umpelekee Mariamu wa Kunduchi Mtongani. Faudhia akamwambia, usiwe na shaka wala mashaka. Basi akakimbia hapo dukani kuichukua kalamu na karatasi kuanza kuandika, kuzielezea hisia zake na kueleza. Saa 1:20 iligeuka kuwa sekunde, manake William Maijo alikuwa akiiandika barua ile kwa umakini sana, kama anaandika ardha. Ardha ni barua ya kuomba kazi, anaiandika kwa umakini mkubwa sana. Sasa anazielezea zile hisia zake. Akikumbuka lile tabasamu taanusi la Mariamu wa Kunduchi Mtongani, afaa kucheka. Anakumbuka namna ambavyo alikuwepo, tabia zake ni jamala, matendo mazuri. Akaandika aliyoweza kuandika. Kila akitaka kufika kaditama, akitaka kufika tamati, ndio kusema ndio kwanza maneno humjia. Amegubikwa na fikra, mkururu wa fikra zenye hisia pendezi kumwandikia yule Mariamu wa Kunduchi Mtongani. Sasa akaikunja kunja ile barua akampatia rafiki yake Faudhia kumpelekea. Wapi bwana Faudhia, si barua ile asiipeleke. Akafika katika uchochoro akaanza kuisoma ile barua, akakuta kule William Maijo ameandika kwa umakini mkubwa sana, kama mtu anayeandika ardha, barua ya maombi. Anasema mule ndani, nimekosa kukuona, nimekosa kuliona tabasamu lako Tanusi. Wewe ni mtu ajibu, yani wonderful person. Na mavazi yako niliyokuona umevaa yalikupa wagivu, yani muonekano mzuri. Ningependa tujenge ukuruba na usuhuba. Nikuite mama wa watoto wangu, nawe uniite baba wa watoto wako, kama utaridhia. Nimekukosa kama nini. Usiku silali na hesabu misumari. Yaani hali yangu imekuwa ni ile ya nyongo kaliaini. Tafadhali nambari zangu za simu hizi nimeziweka, unitafute Mariamu, unitafute Mariamu, na mambo mengine kadhalika nisingeweza kuyasema hapa. Faudhia akaona wivu, ile barua kuifikisha. Ile barua kuifikisha, na William Maijo anaona amefanyiwa hiana, anaona amefanyiwa fitina, kwa sababu nambari za simu ziko pale. Sasa sijui Faudhia atasema namna ambavyo alikuwa anajisikia juu ya William Maijo au ataifikisha ile barua. Endelea kufuatilia kisa hiki. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayoka huku nikiweseka kiwendozimu. Ambatana na Tigo Sako kwa Bako. Huduma yao ya 5G inapendeza sana, ina kasi ya 1 Gbps, lakini pia huduma yao ya 4G inapatikana kila sehemu nchini. Huduma kwa wateja, customer service, customer care wako vizuri sana Tigo. Mpaka wakati mwingine, naweka huku nikiweseka kiwendowazimu. Naam.